Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tena tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako, e Bwana. Mungu wetu na Baba wetu, umeketi katika mbingu lako takatifu, na Baba wetu na Mungu wetu umepewa heshima tena umeinuliwa. Hakuna kama wewe Yesu, bali kwa rehema zako Mfalme, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Baba, twakupa utukufu wote, twakupa sifa zote, twakupa sifa zote, kupa utukufu wote, twakupa sifa zote Bwana, sababu ni zako mahali uketie. Baba, tunakuinua wewe uliye juu ya yote. Yesu, tunakuinua wewe utendee juu ya yote. Tunaposoma neno lako Mfalme, twahitaji ufunuo wako, taji neema yako, taji ufahamu wako kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen.
Luka 13 kuanzia mstari wa 11. Wakati huo huo akaja mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo mchafu, naye alikuwa amepinda mgongo kwa muda wa miaka 18, wala alikuwa hawezi kunyoka wima. 12. Yesu alipomwona akamwita akamwambia, "Mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako." 13. Yesu alipomwekea mikono yake, mara akasimama wima akaanza kumtukuza Mungu. 14. Lakini mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu alikuwa ameponya mtu siku ya Sabato. Kwa hiyo mkuu wa sinagogi akaendelea kuambia ule umati wa watu, "Kuna siku 6 ambazo watu wanapaswa kufanya kazi. Katika siku hizo njooni mponywe, lakini si kuja kuponywa siku ya Sabato."
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa, nataka nifunzie kuhusu kitu kinaitwa kuishi na shida kwa miaka mingi. Maandiko inasema ya kwamba hapa palikuwa na mtu ambapo alikuwa ni ladies ama mama, na alikuwa yeye ni mgonjwa na ameishi katika mgongo wake ama spinal cord imekuwa ikimuuma muda wa miaka 18. Maandiko yanasema kwamba akaishi akisumbuka ndani ya maisha yake na akaishi ndani ya mgongo wake hasikii vizuri akisumbuka. Mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu ukaisha, mpaka mwaka ambapo ni wa mwaka wa 18 ama mwaka ambao ni wa 18 years. Na maandiko yanasema kwamba baada ya kusumbuka miaka 18 years, akawa kwamba ana mtu aweza msaidia na ana mtu ambao aweza mtoa katika ile mgongo wake, sababu mgongo wake vile umeweza kukujikunja, hakuna mwenye aweza kunyoosha. Lazima huyu mama alikuwa ameenda therapy. Unajua therapy sio sisi tumekuja nayo, ama si kusema kwamba therapy ati imeanza katika hii kisasi ama imeanza katika hii generation. Lazima therapy ilikuja zamani. Lazima huyu mama akaenda therapy hospitali ile anajua mzuri, akaona hiyo haifai, akaenda ile ingine, akaona haifai, akaenda ile ingine, na akasumbuka katika mahospitali mbalimbali ili aweze kusaidika ndani ya mgongo wake. Lazima marafiki zake waliweza kumwambia hospitali ile mzuri ni hii, wengine akamwambia ile mzuri ni hii, mwingine akamwambia ile mzuri ni hii. Huyu mama akaishi akienda hospitali. Lazima hii miaka 18 alikuwa ametumia fedha zake, alikuwa ametumia mali zake, hata alikuwa amechosha watu wa familia, ama alikuwa amechoka yeye mwenyewe. Unajua mtu anapogonjeka miaka mingi, hata inafika mahali watu wanaanza kumfungua. Kumfungua ni kusema wanaanza kusema ni heri akufe, ni heri hata akufe, na tukiamuka tusikie ameenda, itakuwa ametupumzisha mzigo. Tumembeba sana, tumembeba sana, amekula pesa yetu mingi, tumefanya maharambe mingi. Harambee hii kwanza wakati huu tumetafuta kandi za HF mingi, ama kandi ambao ni za kulipa insurance, tumelipa insurance mingi kwa ajili yake. Amekula pesa yangu, amekula hii. Kama ni mama yako, watoto wanaona tumechoka, tumechoka na hii maisha. Kama ni bibi yako, tumechoka naye. Kama ni mwanaume, mbuzi bibi amesema tumfungue aende. Huyu mzee atawacha kitu. Huyu mzee atakula kila kitu aliyetafuta. Wa sasa aende. Wacha nikwambie, sisi ni mapasta tunajuaga. Si mpaka mtu anakuambia tuombee yeye sasa aende. Tumuombee sasa aende.
Sisi ni mapasta tunakutana mambo kama hayo, familia ikisema chini ya maji, chini ya maji. Na kuna wengine hapo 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 tu wamekufa na yeye wataki kumwachilia. Lichakuwa ni mgonjwa, wataki kumwachia, bado ni familia, wataki kumwachilia. Bado wamemshika, wanasema hawatamuachilia, hawatamuachilia, hataenda. Na wengine walichoka na wakamwachilia. Mambo kama hayo iko. Sauli naye lazima alikuwa amefika ile hali, sababu miaka 18 lazima alikuwa ametumia kile alikuwa nacho, na akatumia cha marafiki, na akatumia cha wale watu wengine, na watu wakazidi kuchoka na yeye. Lakini kuna kitu moja nataka nikwambie within hiyo neno. Baada ya hiyo mambo yote, wale walibaki na yeye wakisema kwamba ataweza, ama wakisema kwamba ataweza kusaidika, maandiko yanasema vizuri, bado walibaki na yeye, na wakilipobaki na yeye, huyo mama akakumbukwa na Kristo Yesu. Na Kristo Yesu alipopita karibu na yeye, akaweza kumponya mgongo yake, ikaweza kusimama. Mgongo ilikuwa haiwezi kunjuka, ikakunjuliwa na Kristo. Ilipokunjuliwa na Kristo, akaweza kupokea uponyaji. Kumbe unapotumbuka na maisha yako, kuna mmoja utakutana na yeye, na akunjue mgongo yako, naye mgongo yako ni ile shida inakusumbua, naye huyo ako na uwezo na mamlaka, ako na kifunguo, ako na therapy tosha, ni Kristo Yesu. Huyo anayenyoosha mikono ya mwanadamu, anayenyoosha mgongo wa mwanadamu, anayenyoosha miguu ya mwanadamu, anayenyoosha mikono ya mwanadamu na miguu na mifupa ni Kristo Yesu. Alipokutana na Kristo Yesu, yeye ndiye therapy tosha, bao ni ya kuinua mtu, yeye ndiye therapy tosha, mambo ni ya kunyorosha mgongo wa mtu. Unaweza inama, unaweza amuka, unaweza inama, unaweza inuka, sababu Kristo Yesu yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka, yeye ndiye ako na therapy. Bao akifanya therapy ni mara moja tu, na mara yake moja ni kukuguza tu, nawe unainuka, unachukua godoro lako unaenda, sababu Kristo Yesu yeye ndiye aliumba wewe, yeye ndiye ako na spare ya mgongo, yeye ndiye ako na spare ya mfupa. Yeye atasema uwekwe chuma, yeye atasema ni spare ya mgongo. Unajua daktari yeye atasema ni chuma, but huyo hakuwekwa chuma. Hakuna mahali maandiko imesema ati aliwekwa chuma. Kuna mahali maandiko imesema ati alifanya operation. Kuna mahali maandiko imesema kwamba aliwekwa makasi, bali aliweza kuwekwa kuambia tu amuka utembee, sababu ya neno iliyo na uzima, neno iliyo na uhai, neno iliyo na afya, ikatuma therapy ndani ya moyo wake, ndani ya mgongo wake, ndani ya nyama zake, ndani ya mifupa zake, akaamuka akaenda. Na hata kama madaktari wangekuja wamweke chuma, hangetembea. Hata kama wangekuja hawangeweza kumsaidia. Lakini kuna daktari mmoja ambapo anaitwa Bwana Yesu. Kuna daktari mmoja anaitwa Simba wa Yuda. Kuna daktari mmoja anaitwa Jehova Rafa. Kuna daktari mmoja ambao ni ndio daktari wa madaktari zote, ambapo ni Simba wa Yuda. Kuna simba mmoja ambapo ni Kristo Yesu. Yeye ndiye aliyeponyesha huyu mama baada ya kuteseka miaka 18. Kristo Yesu alimsaidia. Nataka nikwambie unayenisikiza kwamba ile shida uko nayo haijamaliza hiyo miaka, haijamaliza hiyo miaka, na hata kama imemaliza, na hata kama imemaliza hiyo miaka, utakapoita Kristo ambapo ni daktari wa madaktari zote, atakusaidia na shida yako itaweza kuisha. Watu amina, tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, sababu wewe ndiye uliyesaidia huyu mwanamke. Neno lako limesema vizuri, baada ya kuungua miaka Bwana wa mbinguni 18, mfalme kati alikutana na wewe, neno lako linasema ya kwamba maisha yake yalibadilika. E Bwana, nami nakuomba e Bwana, unaishi na kutawala mfalme, tumesumbuka, ingine labda ni miaka 2, ingine labda ni mwaka 1, ingine labda ni miaka 10, ingine labda ni miaka 15, wengine labda ni 17 na 16, ingine labda Bwana wengine 18 ama 20. Lakini Mungu isiye milele, umesema kwamba mfalme, neno lako lilipokutana na mwanamke ambaye hajiwezi, mgongo yake imekundamana, Bwana uliweza kumnyoosha kwa uwezo wako you are mighty. Angali bado uko hai, angali bado unatenda, angali bado unafungua, angali bado uko na uwezo, angali ambao bado Bwana unafanya haya mambo yote ya Kristo Yesu. Nasi mfalme wa rehema tunaweka Bwana wa mbinguni maisha ya wasikilizaji wanasikiza hii neno mkononi wako you are mighty. Aliye Mgonjwa aliye kitandani, aliye kwa nyumba, aliye na kifungo, atakaposikia hii neno, wacha Yesu ikamfungua, ikamponyesha yeye wa maiti, ikamponyesha Jehova katika jina la Yesu Kristo, ikamponyesha yeye Bwana kwa damu ya Yesu. Na Yesu ukajipa heshima, ukajipa utukufu, ukajipa sifa. Baba ni asante, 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 Baba ni asante kwa neno lako Bwana. Tembea nasi utulinde, neema yako itutoshe kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova awe nanyi na awalinde. Thank you.